Naitwa Mkufunzi Alfred Lwiza, ni mkufunzi wa waamuzi mkoa wa Mwanza, lakini ni mkufunzi anayetambuliwa na TFF.
Mwalimu au tukuite mkufunzi, leo hii mmeendesha semina ya makocha hapa jijini Mwanza kwenye uwanja CCM Kirumba. Ni kitu gani hasa kimewahamasisha muweze kuendesha hii?
Hii semina imeandaliwa na chama cha mpira miguu wilaya ya Ilemela, wakiwa na madhumuni ya kuandaa makocha, kuwakumbusha sheria za mpira miguu makocha watakaoshiriki kwenye ligi ya wilaya ya Ilemela.
Na bila shaka nyie walimu mnakuwa mnagundua vitu gani ambavyo vinapungua kwenye kada ya ukocha. Ni vitu gani ambavyo zaidi vimewasababisha mkuweza kufanya semina hii?
Semina hii nimepitia sheria namba 3, sheria namba 4, sheria namba 7, sheria namba 11 na sheria namba 12. Sana kabisa nimesisitiza na kufanya kwa vitendo sheria namba 11 kwa sababu ni moja ya sheria inayo shinda watu wengi kutafsiri ni wakati gani mchezaji anaadhibiwa kwa kosa la kuotea na ni wakati gani mchezaji haadhibiwi kwa kosa la kuotea.
Lakini pia tumeona ukiwa unazungumza kuhusu ukuelekeza namna ya mavazi ambayo yanahitajika kuvaliwa na vitu gani ambavyo viruhusiwi kuvaliwa kwenye mechi za mpira wa miguu.
Sheria namba 4 inahusiana na vifaa vya wachezaji ambavyo kuna vifaa vya lazima na kuna vifaa ambavyo sio vya lazima ambavyo ni vya hatari kwa wachezaji. Kwa hiyo katika sheria hiyo vifaa ambavyo lazima mchezaji awe navyo ni viatu, stocking, jezi, bukta na shin guard.
Vifaa vipi ambavyo sasa viruhusiwi kuvaliwa? Yani sasa
Vifaa ambavyo haviruhusiwi ni mfano hereni, mkufu, kuwa na kucha ndefu, kuwa na viatu ambavyo vina ncha kali na vifaa chochote ambacho kitahatarisha usalama wa mchezaji.
Mwalimu, mara nyingi tunakuwa tunazunguka viwanjani huko tunaona pia kuna changamoto pia ya mavazi, sasa kwenye swala zima la kuvaa na undershirt ambazo tunasema ni skini, wengi wanapenda kuuza skini ambazo wanavaa ndani ya bukta. Wanasema wengine bukta ndefu haziruhusiwi, zile skini ndefu haziruhusiwi. Hii iko vipi kisheria?
Sheria inasema mchezaji akivaa undershirt yenye mikono mirefu, rangi ya mikono yake ifanane na rangi ya mikono ya jezi aliyovaa au ifanane na sehemu ya mwisho ya mkono wa jezi aliyovaa. Vile vile hata bukta ambayo tunasema ni ina ndani anavaa undershirt, rangi yake ifanane na rangi ya bukta aliyovaa au sehemu ya mwisho ya bukta aliyovaa. Na tunasisitiza sana swala la bukta kwa sababu swala la undershirt kwa sababu wachezaji wengine huwa wanavuta ndani, lakini wanapokuwa kiwanjani wanakimbia ile undershirt inaonekana, na matokeo yake mwamuzi atamtoa nje mchezaji kwenda kubadilisha jezi. Sasa swala hilo linasababisha vurugu kwamba umemtoa mchezoni mchezaji, lakini tunasisitiza waamuzi wafanye ukaguzi unaofaa kuhakikisha kwamba kila mchezaji mwenye undershirt ambayo ina rangi tofauti anaivua kabla ya kwenda kiwanjani.
Pia zinasikika mtaani kwamba zile ndefu haziruhusiwi, zinaruhusiwa zile fupi tu. Haya, hii iko vipi kwa zile ndefu ambazo?
Undershirt yeyote inaruhusiwa ili mradi kinachotakiwa ni rangi yake ifanane vipi. Hakuna vipimo maalum kwamba undershirt iwe inalingana hivi. Hata ikionekana, kinachotakiwa rangi yake ifanane na rangi ya bukta aliyovaa.
Naitwa Isa Paulo, ni kocha wa mpira miguu wa kituo cha Samba Football Club kiliopo maeneo ya Kirumba, na timu yangu inashiriki ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya ya Ilemela.
Mwalimu, kwanza hongera sana kwa leo tumeona Umehudhuria semina ya makocha hapa jijini Mwanza.
Naam.
Ni kitu gani ambacho hiki kimekuhamasisha wewe kama wewe kuja kwenye semina hii?
Kwanza kilichonihamasisha moja ni kuja kupata taaluma ya ualimu na kuongeza kile nilichokuwa nacho, kukiongezea ili nifike pale ninapotaka, kwa sababu malengo ninayo na malengo nilionayo ni mengi na ni makubwa kama mwalimu wa mpira wa miguu.
Vipi ambavyo mmefundishwa leo? Kitu gani kimekuja kwako kama kipya?
Ya, ni vingi, ni vingi, lakini kimojawapo ni kwenye sekta ya uamuzi. Sekta ya uamuzi ni sekta ambayo ni mama sana. Ni sekta ambayo tunaweza tukasema kwa sisi makocha inatugharimu sana. Lakini leo nimejifunza, nimepata uelewa kuelewa jinsi uamuzi ulivyo na jinsi kwenye mipira ya faulo, mipira ya offside trick, namna gani mabeki kwenda kuwafundisha namna ya kucheza na masteka wetu. Na nimejifunza hilo.
Mwalimu amezungumzia masuala ya uvaaji, na nyewe walimu ndio mnakaa na wachezaji muda mrefu. Ni utekelezaji gani ambao utaenda kufanya kwenye timu yako ya Samba?
Naam, kwenye hususan masuala ya uvaaji, masuala ya kuvaa mfano jezi ambazo zinatakiwa zifanane, na jinsi ya kuoanisha vile vidude vya ndani, hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa sina future navyo. Kwa hiyo nimejifunza namna ya kwenda kuwafundisha watoto wangu namna ya kuvaa na namna ya muonekano, hata watu wakiwa nje wanajua kabisa hii ni klabu, hii ni timu. Na
Mwalimu, mara nyingi mnakuwa mnazozana sana nyie walimu dhidi ya marefari. Semina ya leo iliyoendeshwa hapa uwanja wa CCM Kirumba, ni namna gani ambavyo utaenda kubadilika kutokana na semina hii?
Moja ambayo ni nzuri zaidi niliojifunza ni kutokuwa kuwaandaa marefali. Kwamba moja, wao ni binadamu; pili, wana moyo kama tulivyokuwa nao sisi. Kwa hiyo wewe mwalimu unavyokuwa unaenda kumshout referee, kumbuguzi mwamuzi, inakuwa si kitendo kizuri. Wewe kama coach ni kuhamasisha vijana wako wacheze mpira mzuri wa kupendeza jinsi ulivyowafundisha mazoezini. Sio wewe kama kocha unakwenda kuhamasisha vijana wamfuate mwamuzi kwa kuwa kuna tukio uliliona halipendezwi, ukamfuata assistant referee ukaongea naye kwa kuhamaki, na wale vijana lazima wenyewe watahamaki, watambuguzi wa ndani. Kwa hiyo inakuwa si jambo zuri.
Unawaambia nini makocha wenzako ambao mara nyingi wanakuwa wanalalamikia marefari? Tunaona pia wakiwa wanapewa kadi mara nyingi.
Kama head coach wa Samba, ni rai yangu kwa makocha wenzangu ambao tunakwenda nao kwenye ligi, wabadilike. Tuendane na soka la kisasa, tuendane na yale tuliofundishwa leo hii, tuendane nayo kila kukicha. Na sasa hivi tuna masimu makubwa, tuna matablet, tujifundishe nini soka nataka.
Mnaelekea kwenye mashindano ya ligi ya wilaya ya Ilemela. Wewe umejipangaje na vijana wako?
Ndugu mwandishi, kwa kweli timu yangu iko sawa sawa. Samba Football Club iko sawa sawa.
Tutashuhudia Samba Loketo kwenye uwanja wa Sabasaba.
Naam, tegemee mazuri, tegemee mazuri.
Basi sisi tunakutakia kila la heri, na mimi tunaenda kuambia mashabiki wako waje uwanjani. Neno la mwisho kwa mashabiki?
Mashabiki wangu, nachohamasisha mashabiki wangu waje uwanjani kwa wingi, wajitolee, hata kama kiwanja kitakuwa ni mbali, wajitolee, waje waione timu yao na waichangie kwa hali na mali. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa
Anaitwa Kasim Suleiman Kasim. Ni katibu klabu ya Hamasa FC ambayo inapatikana pale Ilemela Baptisti kona Bwiru.
Hongera kwanza kwa semina ya leo kuweza kuhudhuria.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo umeviongeza vipya kwenye karia yako ya ukocha?
Kwa kweli kwanza, cha kwanza ni kujua sheria, kwa sababu sheria ya mpira yani kulingana na mabadiliko ya kila mwaka au ya chama cha shirika la mpira linaloshiriki sana kwenye mambo ya mpira kubadilisha sheria. Kwa hiyo tumekuja kuzisoma hizo sheria na kuweza kuzitafsiri vizuri, vile vile na kuweza kutupa mifumo ya kuweza kuwatrain vijana, maana asilimia kubwa hii ni ligi ya vijana na sisi tuna vijana miaka 17.
Shuka chini.
Moja ya kitu ambacho huwa kinazungumzwa sana ni nidhamu kati ya mara nyingi waamuzi wanaamua, lakini makocha mnakuwa mnakataa na kupinga. Mwisho wa siku mnapewa kadi, mnaonyeshwa kadi. Hii wameizungumza hii leo. Ni nini ambacho unaenda kuambia makocha wenzako ambao hawajaweza kufika kwa siku ya leo?
Kwanza niseme kwamba au makocha wanaogombana kidogo na nani na marefarii ni changamoto zao kulingana na utaratibu jinsi unavyokwenda. Kwa mfano kila mtu anakuwa na sehemu yake au na utawala wake. Wewe una utawala kwenye timu, vile vile na refa na utawala wake wa kuchezesha mchezo. Kwa hiyo hiyo inatokea kwa wale ambao labda wanakuwa bado hawajasomea sheria. Kwa mfano kama hizi semina ambazo wanatuweka tuna nani tunajifunza sheria, wanapitisha hizo sheria ili uingie kwenye ligi unazijua. Umeona? Kwa hiyo sisi asilimia kubwa kinachotufanya kwa upande wa makocha, kinachowafanya ili wagombane ni kule kulazimisha ushindi ambao labda Mwenyezi Mungu anakuwa bado hajampangia, na kufuata sheria ambazo yeye anazijua ambazo hajaingia kwenye kozi kuzifahamu vizuri.
Mwalimu, bila shaka timu yako inaenda kushiriki ligi ya wilaya ya Ilemela itakayokuwa inapigwa pale uwanja wa Sabasaba.
Ndio. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wa timu yako itakayoshiriki ligi ya wilaya?
Mimi kwanza nawakaribisha kwa sababu mimi uwanja wangu ndio wenye mashabiki wengi. Mimi nawakaribisha sana waje watuunge mkono, watusapoti, watusapoti kwa sababu wenyewe ndio wachezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Umejiandaa lakini kutwaa ubingwa wa wilaya ya Ilemela?
Kwa kweli hilo liko wazi kwa sababu mwaka jana nimeshiriki nikaishia 8 bora. Kwa hiyo na nimejipanga kupandisha kikosi.
Shida kwako kwanza ni nini mwalimu? Kwa sababu mara nyingi tutakuwa tunakuona una timu pale kila mwaka, yani timu yako ipo ina uhai. Nini ambacho kinasababisha au kuchukui mataji kama tunavyofanya timu nyingine?
Mimi nadhani mataji huwa nachukua, lakini sema kwamba mataji ambayo nachukua ni yale mataji ambayo hayako wazi, kwa mfano kama haya ya ligi kubwa kubwa.
Basi mwalimu, sina kutakia kila la heri kuelekea ligi ya wilaya ya Ilemela.
Nashukuru sana.